Kudaka maskari mwanangu, kwa sababu wanaangalia sana namba hii. Unajua ni huu na hizo stika za kwenda na msalaba.
Kwanza ile koti nilionalo umeliona? Ile koti ambalo la ufundi nimelitoa VETA cha ng'ombe.
Au sio?
Kwa hiyo ukiniona tu nilivyokaa pale, mimi nikwambia na haraka nimepita.
Baba, baba vipi?
Hai mwenetu.
Kama kawaida.
Kama Ulaya mwenetu.
Mishe inaenda.
Sio mbaya.
Bwana, tupo na daktari huyu.
Ya nini?
Huyu ni daktari.
Ya nini?
Daktari wa nani, wa binadamu.
Ha?
Daktari wa binadamu. Sisi kazi yetu kubwa ni ku nani? Kutoa dawa za kuzuia ukimwi.
Lete kwanza tununue na hii kwanza unyama ili tuongee vizuri.
Dawa
Hem, kwanza kaa hapa kwanza tupige story bwana.
Kaa hapa tupige stori hapo ndio unyama.
niambie.
Kaa hapa.
Hapo wewe tutanunua hivyo vitu.
Nunueni tu hata kilo ni 100.
Wewe sasa kaa tu hapa kwanza. Kaa hapa kwanza tule pipi kwanza.
Tunaongea kwanza. Huna anachafua. Shilingi ngapi tunauza?
Shingapi?
Ah.
Ah, wewe bwana, hizo za Yanga na Simba 4,000 hizo kweli ndugu yangu?
Ah, hii bukubuku hizi.
Sasa wewe tulia hapa tupige pige mastori mawili matatu alafu tunanunua hiyo.
Picha za kukaanga hizi hapa. Piga mastori huku tunanunua. Huyu jamaa naye anatakiwa angalie.
Sio tunanunua hiyo.
Sisi tunaangalia ni shilingi ngapi?
2,000.
2,000 hamna?
Kwenda na
Ah.
2,000 hamna?
Ah, hapana, 2,000 hiyo.
toa tatu mwenetu.
2,000 ndio ipo. Kaa hapa huku tunapiga stori huku jamaa pia naye ataangalia.
Kaa hapo huko tunapiga story. Hizo pete unaziuzaje? Hizo pete unaziuzaje?
Hakuna 2,000.
Ipe tatu basi. Pete hivi.
Pete hizo.
Pete hizi au hizi?
Ila wewe unaga size kwenye pete au unakuwa na size?
Size ipo. Nataka size 17, 16, 18, 19, 20, 21 unapata.
Shilingi ngapi?
5,000.
Ah, wewe bwana wewe. Zile nyeusi ziko wapi?
Hamna nyeusi kwa hiyo silver na gold.
Sawa sawa. Sasa ya Simba iko wapi? Kwa sababu mimi ni Simba ndugu yangu.
Hii hapa.
Hii Simba. Kama hichi hapa. Hichi hapa 500, hichi najua 500.
Hiyo buku.
Hii 500.
500 hii hapa rafiki yangu.
Iko wapi? Ya Simba saa 500 kama hii ya Simba iko wapi?
Ipo. Ipo kwenye begi.
Nitolee hii. Wewe nitolee hiyo ya Simba ya 500. Nile zangu pipi hapa mwanangu. Si unajua tena?
Kwa nini mwanangu?
Oh, sasa umesikia yule jamaa ni daktari. Wana dawa ambazo zinazuia ukimwi. Umeshazisikia hizo dawa? Ila unajua kwamba si unajua ukimwi upo?
Sijasikia. Nasikia ukimwi upo.
Ila wewe unasikia au unajua kwamba ukimwi upo?
Sijui mimi sijamshuhudia naye.
Kweli? Sasa jamaa ana dawa ambazo zinazuia ukimwi. Sijui kama umeshazisikia hizo.
Dawa anatoa wapi dawa za kuzuia ukimwi?
Eh?
Yeye ametoa wapi dawa kuzuia ukimwi?
Ni daktari huyo. Unajua madaktari sasa hivi wana hizo dawa.
Wapi? Ukimwi haikukuti.
Ukimwi haukukuti. Mimi nishangaa. Wewe hata kondom wako unatumia kama kawaida?
Kondom natumia kondom natafuta nini?
Hautumii kondom? Kwa hiyo sasa kama umekutana na pisi na nini, unafanyaje?
Pesa ya nini? Ya mwanamke
Kutana na mwanamke. Ah, wife, wewe uko na mke.
na wanawake wawili wa kwangu na
Ah.
3,000 rafiki yangu.
Umesikia?
Ah, mwanangu.
Umesikia bwana Maduka?
Basi tumeshindana. Eh?
Nani? Hapa blaza Yero anakuambia yeye masuala hata ya kondom yeye atakagi hicho kitu kukisikia.
Eh? Eti mzee.
Yeye ana wake wake hao wawili.
Kwamba yo.
Hataki kabisa mchezo. Ana wake zake wawili.
Hebu jaribu kuongea naye kuhusu prep. Mimi niko hapa.
Ah, yeah, of course yeye ameshasema hiyo bwana, yeye haijui. Yeye anachojua kuhusiana na masuala ya kondom tu. Sema sio sema ila kitu cha msingi, sema kwa sababu nyinyi hapo wale wake zenu waga wanakuwa wametulia sana. Hivi waga mnawafanyaje? Waga mnawapiga wakichepuka au inakuwaje?
Sasa mwanamke anachepuka.
Unampiga makofi au?
Si msenge tu. Unamtolea nguo zote zote mpaka juu. Alafu unaleta msenge unakuwa unashushia tu, wewe unakwepa tu hapa usiku.
Unaanza kumchapa makofi.
Makofi ya nini? Mshenge au mkanda kama huu, au mkanda kama huu.
Mshenge ndo nini? Ah, mshenge ndo kale kafimbo fulani hivi kana kangozi hivi au?
Kembamba. Ah, kembamba au hii hapa au mkanda tu inatosha, mkanda huu. Mtu hana hata nguo hii, alafu wewe anza kutembea sasa kuingilia hapo.
Ah, sasa uone kama unakuwa unamnani hapo, kama unamtesa kidogo.
Asitoe adabu. Unamtesa nini?
Kwa sababu unampiga ndugu yangu.
Asitoe adabu. Sasa kwani usimpige?
Ah.
Anadanga anatafuta nini?
Wewe hutaki kabisa adange.
Ah, natafuta nini?
Ah, sasa hapo anakuwa adangi labda kama wewe hujamtimizia mahitaji.
Kama hujamla sio?
Eh, hujamtimizia mahitaji yanayotakiwa, umeenda kumla kawaida. Umemla ndugu yangu, umetoa show ya kawaida.
Eh,
Unategemea hapo anafanyaje?
hawezi kudanga hata hiyo.
Inakuwa hatari ndugu yangu. Kwa hiyo sasa hapa ndugu yangu wewe unanidai 500. Sasa
Ungenipa hata buku sio mbaya.
uko wapi ndugu yangu? Hali mbaya ndugu yangu. Hali mbaya. Sema sio mbaya.
Asante.
Ah, fresh fresh. Hamna shida.
Nashukuru sana.
Ichukue hiyo ya fresh. Kwa hiyo sasa mimi unanishaurije kwa mfano mimi ambaye sina wake wawili. Ambaye sina wake wawili unanishaurije? Niendelee kutumia kondomu au?
Tumia kondom.
Eh.
Wewe kwa nini huwezi, kwani mke wako wewe lazima utoke uende nje ukagonge nje?
Ah, sasa unajua ujanja ujanja wa mjini hapa.
Ah, hiyo dawa kwani hiyo dawa ukitumia unatumia hiyo dawa unakuwa ushikishiki na ukimwi au vipi?
Eh, yani unakuwa upati, yani upati kabisa. Haupati kabisa. Yaani ukimwi hata ukiupata unatoka. Yaani vile virusi vya ukimwi ukivipata vinatoka.
Wewe wewe anaweza hiyo dawa kwenye gari?
Ah, huyu jamaa naona waga anachukua namba za simu. Yeye waga kwa sababu yeye ni daktari, kwa hiyo wanaenda mpaka aende sio akakupime sio afanyaje, then wanakupatia dawa.
Za watu. Akupime kwa kama hauna kabisa
Kama hauna eh. Yaani zile dawa hutakiwi kupewa wakati unaumwa.
wakati naumwa.
Kwa hiyo lazima wakupime kwanza, wajue kwamba hauna, then ndio wakupe. Ukiwa nao tu wanakupa zile dawa zenyewe za
Za ukimwi.
virusi vya ukimwi, zile ARV hizi. Si unazisikiaga zile? Yeah. Kwa bwana ilikuwa ni hivyo bwana. Ila fresh tumepiga mastori fresh. Shukrani sana.
Haina noma ndugu yangu.
Kwa hiyo wapi sasa?
Mimi nasunguka mpaka Buguruni, ndakulala huko.
Au unaingia zako Buguruni? Ndio unaenda kulala huko?
Eh, ndio maskani.
Ndio maskani au wapi? Au mke mdogo yupo huko?
Ah, sina mke huko Bongo.
Au wote wako Chuga ama wako Arusha ama ni wapi?
Wako nyumbani. Wako Kiteto, mkoa wa Manyara.
Ah, Kiteto, Manyara. Ah, sasa hapa katikati wewe unafanyaje ndugu yangu? Au una
Nakuja juzi kati tarehe 8 mpaka tarehe 8 kesho kutwa ndo tunamaliza mwezi.
baada hapo utarudi? Unarudi.
Watu na demadema bila kupata.
Hauna mpango wa kurudi?
Kurudi ni bado narudi.
Sasa utarudi lini hapa katikati unapohangaika hangaika na kupiga piga mambo yako na nini?
Naenda nikafikisha na mademu mengi nini.
Eh, hapo inakuwaje? Ndio hapo tunaposema sasa walau basi inabidi unywe hizo dawa au kama sio hizo dawa basi utumie kondomu.
Sivyo hivyo unakausha. Siwezi kutamani mimi.
Hautamani kabisa hiyo. Hapo sawa bana. Shukrani sana bana.
Haina noma jamaa.
Poa poa.
Pamoja.
Haya.